Stendi tuliipokea, si stendi ile ya haja, lakini hiyo tuliyoipata tumeridhikana nayo. Lakini ili tumeridhikana nayo, kuna njia mbili ambazo kwamba tunahitaji ni msaada wetu muhimu ndani ya barua tuliyokuletea kwamba tukutane na OCD, tukutane na mkurugenzi wa halmashauri ili tuje tutoe changamoto, kwa sababu kikubwa, kilio kikubwa ni wadau wetu, wamiliki wa magari na madereva wa magari na makondakta, kuhusu habari ya mzungukaji wao wa kimapato. Uzungukaji wao wa kimapato ni mbovu na ni ngumu kabisa, kwa sababu kikubwa kiini chao hasa cha kuweza kupata ngalo ya abiria watatu wanne wa kuanzia ni kupitia pale hospitali, kwa sababu hospitali yetu ina watu wengi tofauti tofauti wanakuja. Sasa ina maana wakitokea tu pale, kama hakuna gari, ina maana gari yoyote ya CMZ ya private itakayopita yapita kubeba abiria walipo pale. Gari huku hawajui kama kuna stendi. Sasa hawaji huku wakaingia mle kwenye gari. Sasa tukifika pale, ukifika abiria kuna. Na mzunguko wenyewe, ili biashara iwe mzuri, ni mzunguko wa wale watu kwa wengi. Sasa na mzunguko wetu wa Pemba ni mgumu kwetu sisi Pemba. Hata gari ukiona ingia ining'inia kuna harusi ni siku. Kati ya hapo utakuta watu wananing'iniza hali na mali. Sasa ni vile mtu atasema kwamba mie mwaka nzima napiga kazi sijapata pa abiria kujaza, leo na wakute hivi ngwache ale utaguo njiani na askari. Unasikia? Lakini mtu kikubwa tunachomdisha sie, wewe fuata sheria iliyoandikwa, gari yako imeruhusiwa kubeba abiria 20, beba abiria 20. Likitokea lolote kwa abiria 20 tutakusaidia. Lakini ukizidisha hapo ndako pekee utakuja mwenyewe unatajiriwa kitu nini. Kwa hivyo mheshimiwa, kikubwa twakuomba chonde chonde, wewe na OCD wako na mkurugenzi wako pale pahali tupeni maamuzi, hata kama gari tatu, moja ya Wete, moja ya Konde na moja ya Chake, lakini ili tuweze gari zetu zote zitakuja stendeni kwetu, na pale haitokuja gari hata moja mpaka iondoke hile, ishaondoka ndo tutaita nyingine ije, kwa sababu ule abiria wetu atakayetoka pale hospitali iwe twampata wenyewe kwenye wale wadau wetu. Hichi ni kilio kikubwa sana mheshimiwa.
Tumekatazwa kuchukua abiria pale, ni moja kwa moja maeneo yote au kuna sehemu nyingine ambayo tutatekiwa kuchukua abiria? Tuambiwe ili tukitoka tuna msimamo kwamba tulilopata pale ni hili.
Tumebishana sana kuhusu hii stand. Hebu tuweke wazi hii sheria kwamba inasema, yani hiyo stendi ni eneo maalum lililotengwa na serikali kwa ajili ya magari ya biashara kuweza kuchukua abiria au kushusha, lakini kwa usalama. Tumeshaona ile sehemu haina usalama, tusilazimishe lazima tuchukue. Twende na sheria inavyosema. Serikali imetenga eneo maalum kwa ajili ya kupakia na kushusha kwa usalama. Kwa sasa hivi tuende na hilo mpaka hapo itakapomalizika hiyo kujengwa hospitali, tutaangalia je, pana uwezekano kidogo kumaki angalau dakika 2. Lakini hata hivyo sheria iko wazi vile vile. Si kila sehemu anataka wananchi kwamba wanapewa. Hebu tuangalie Unguja na teremka Unguja mpaka unakuja kupanda gari Kisiwandui. Pale pana masawa na wengine ni wagonjwa, lakini bado sheria imekaa vile vile kwamba watu waende katika sehemu walizotengewa na serikali. Tuwe na msimamo na sisi, kwa sababu serikali imeshaamua stendi ni hapa. Kwa sasa iwe ni hiyo stendi. Atakoka pale tu kwa mujibu wa taratibu tutamshughulikia. Kama anapakulalamika atalalamika. Lakini sisi tunafuata amri ya serikali na ndio aliweka sheria. Kwa sasa hivi ile stendi tuichukulia kwamba hapafai, hapana usalama. Tuendelee kufuata ile kanuni na serikali iliyotuelekeza kwamba watu wakae pale, tuende hiyo hiyo. Tusibebe tu mizigo sababu wenzetu wametutuma tukaseme hivi kwa sababu sisi ni jumuiya ya madereva. Hapana. Umesema tuangalie maslahi mapana ya wananchi. Tusiangalie dereva kwa sababu ni dereva achukua mawili matatu apata pesa mfukoni, lakini mwananchi wetu akigongwa pale ni hatari kwa serikali. Tumuone na huyu ambaye kwamba anaweza kaleta tabu. Kwa hivyo lile eneo tulipigia mstari kwamba hapafai kwa sasa hivi mpaka hapo utakapokuja kaa sheria. Sheria inasema kwa wekwe vituo mpaka kituo, wapande gari waende zao. Kama hapana kituo, sasa wanaweza kutumia binadamu tu. Lakini huyo binadamu hatutumii kwa pale kwa sasa hivi sababu ni hatari.
Pale ni hatari sana.
Hilo tuliacha.
Hizi ajali barabarani sote tunazitambua, ndio maana jeshi letu la polisi kupitia traffic tunaona kwamba na wao wanasimama kidete kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi ajali za barabarani. Mimi nimesikiliza pamoja na wenzangu hoja zenu zote mlizozileta. Kuna ambazo tutazichukua, tutazifanyia kazi, lakini kuna ambazo tutazijadili hapa hapa kwa pamoja ili kuweza kufikia mustakabali mzuri. Mimi naona kwa mfano tunachokiangalia kwa haraka haraka, tunaangalia maslahi ya mtu zaidi, lakini hatuangalii Yale maslahi ya jamii yako vipi. Kwa mfano nikija kwenye hii pointi ya hii stand ya hapa Micheweni. Hii mimi nilipofika wakati nipo kupata uteuzi ilikuwa bado hatujajenga ile hospitali. Ujenzi wa hospitali ulikuwa bado. Zile gari zilikuwa zipo zinakaa, gari inayokwenda Wete, inayokwenda Chake, inayokwenda Konde. Zile gari zilikuwepo. Lakini wakati tuna ujenzi wa hospitali tukaona kwamba hapa panaharibika kidogo. Binafsi gari yangu hii ya mkuu wa wilaya bado kidogo tusababishe ajali. Wakati huo huo pana gari ambazo zimepaki pale. Kuna gari zisizopungua 5 zipo katika lile eneo. Wakati huo huo kuna gari kubwa la mchanga linatoka kwenye eneo la ujenzi. Wakati huu kuna gari yangu natoka nayo naenda nayo. Hapo bado kidogo kitokeze kitu, nikasema haiwezekani. Kwa haraka haraka alikuwepo mkuu wa kituo pale. Binafsi nilimwambia mkuu wa kituo, hizi gari ziondoke hapa. Kama ni stand, stendi tuko nayo, tuitumie ile pale. Lengo kubwa ni kuepusha hizo ajali ambazo nyie mnazisema. Lakini sijui kama nyinyi mmezisema ndani ya moyo au mmesema kwa vile tunataka tuanzie hiki ndo tunaanzia hiki. Kwa kweli sijafahamu. Lakini kama kweli tumezisema ndani ya nyoyo zetu, pahali ambapo panaweza pakasababisha ajali, pale ni nambari 1. Tukipangalia kwa haraka haraka, tukiona sasa hivi tuna harakati kubwa mno ya ujenzi, magari makubwa ambayo yanaingia katika ujenzi ule pale, na gari ambazo za abiria zinakuwa zinapaki, hizo bodaboda mnazozitaja, alimradi pale pamekuwa ni tafrani tu. Hichi tusifichane bila kumwangalia mtu maslahi yake, lakini wakati huo huo tumwangalie na maslahi ya mwananchi naye ikoje. Tumpateni hii picha kwa haraka haraka tokea ujenzi ulipoanza. Ile hali halisi iliyopo pale ni hali ambayo si shwari, hali ambayo si nzuri. Sie wenyewe tu kabla ya kuileta hapa uwanjani tulikuwa tuitafakari. Mkuu wa wilaya kazuia, OCD kazuia, DSO kazuia. Wamezuia kwa nini hapa? Tumezuia kwa sababu ya kuepusha hizo ajali tulizozitaja. Lakini kwa makubaliano ya pamoja tunaweza tukaandaa utaratibu ambao utaweza kutupatia ile suluhu, na si kuchukua magari yote tukayapakisha pale. Hilo kwa kweli halitowezekana. Manake kama ni msimamizi wa wilaya ni lazima niweze kumsimamia mwananchi usalama wake.